Askofu Mkuu Neofitos Kong'ai wa Dayosisi Kuu ya Eldoret na Kaskazini mwa Kenya amesisitiza dhamira ya kanisa ya kuwawezesha watoto kupitia elimu. Askofu Mkuu alisema kuwa uwekezaji katika miundombinu ya shule unachukua nafasi muhimu katika kuunda mustakabali wa wanafunzi wachanga. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa basi jipya la shule na ufunguzi rasmi wa bweni huko Serem katika kaunti ya Nandi, Askofu Mkuu alisema maendeleo kama haya yanatarajiwa kuboresha upatikanaji wa elimu na kuongeza ustawi wa wanafunzi. Usimamizi wa shule ya St. Nicholas Orthodox Academy ulieleza matumaini kuwa miundombinu iliyoboreshwa itakuza mazingira bora ya kujifunzia na kuhakikisha matokeo bora miongoni mwa wanafunzi.
We were also gathered here, with the seminarians and all the parents, the students and the teachers, to be able to bless the bus and commission it so that our learners will be using it from today going forward. We've been having a very serious problem on matters transportation. But finally, we got somebody who helped us to buy the bus, and now we were able to bless it today, and we commissioned it to be able to be used by our learners and also for the community. When there is need, we cannot actually deny them to use it.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kupita baraka za Baba Askofu ametuletea basi wanafunzi yetu watasumbukana na walimu zetu, na sisi hata na wazazi tuko na furaha.
Now we are blessed with a beautiful bus and with a beautiful dormitory, and I hope that you'll bring your children and you'll continue working hard.